Mother's Day. Why? Mama ni mtu wa baraka. Sijasema kwamba baba si wa baraka, lakini kazi ambayo akina mama hufanya. Unajua mama ndiye mtu ambaye atatabasamu kwa nyumba nzima wakati ambapo anajua hakuna chakula, anajua hajui watoto watakula vipi, lakini anatabasamu tu kuwaweka wengine nguvu, kuwaweka watoto wake nguvu, kuambia kwamba tusonge tu mbele tu. Haonyeshi weakness ambayo ako nayo, haonyeshi weakness ya familia. Anagather nguvu na kuambia wanangu itakuwa sawa. Huyu ndiye mama. And today tarehe 10 mwezi wa Mei 2020 tunapo celebrate akina mama, nataka ni celebrate mamangu mzazi ambaye anaitwa Sabina. Huyu ni mama ambaye ametulea, amenilea mimi, amenifikisha mahali ambapo nimefika, amenitia adabu, amenichapa kwa mshipi, amenichuna masikio. Huyu mama ameniweka sawa sawa. Kitu kimoja ambacho nataka niweze kusherehekea mama ni ushuhuda ambao nataka niweze kupeana, ambayo miaka baba yangu mzazi amekuwa mgonjwa. Nakumbuka kuna wakati ambapo baba alikuwa mgonjwa for 7 good years, miaka 7. Na baba hakuwa anatoka kwa nyumba, alikuwa tu ndani kwa ndani kwa sababu alikuwa anaugua. Lakini mamangu hakuna siku hata moja niliona akipuuza babangu. Hakuna siku hata moja nikiona akikosa kumpakulia chakula. Hakuna. Hakuna siku hata moja niliona kwamba amelemewa, eti sasa anatuonyesha kwamba haiwezekani. Imagine uko na bwana ambaye ni mgonjwa kwa miaka 7 kwa nyumba, na uko na watoto ambao unawalea, uko na watoto ambao wamefukuzwa kwa sababu ya karo. Na mamangu nikaona ya kwamba hata wakati ambapo mambo yalikuwa chini, hatuna karo, anasema twende shuleni. Mimi naenda kuongea na mwalimu mkuu. Anaenda anazungumza na mwalimu mkuu, mwalimu mkuu principal anapokea, anampatia kibali, tunasoma, tunasonga mbele. Hivyo ni mama ambaye ametulea kwa shida. Na kitu kimoja ambacho alinifunza ni kwamba hata wakati ambapo utaolewa, uhakikishe ya kwamba mtoto wako wa kwanza ni mume wako. Huyo lazima ashibe. Kama ni mgonjwa, unahakikisha kwamba unamshughulikia. Yaani nikiwa hapa naweza peana mafunzo ambayo mama alinifunza mimi nikiwa nimefika hapa, ni kwa sababu ya mafunzo ambayo alinifunza. Na kipindi hicho ambacho dad alikuwa mgonjwa, thank God ya kwamba sasa anaweza akasimama imara akatembea, kwa sababu kuna nguvu pia katika maombi na kuna Mungu ambaye huwa anaponya. Haleluya. Na kwa hivyo mama akawa anatuambia kwamba msitie hofu, msitie hofu, baba atasikia tu vizuri tu, atakuwa tu sawa. Imagine kwa miaka 7, na wewe ni mama ambaye umegather nguvu hata katika mapito hayo, wakati ambapo wengine wanazungumza maneno ambayo ni ya kukushusha moyo. Unajua, wakati ambapo wengine wananena maneno ambayo ni ya kukuumiza, hakuna siku hata moja mama aliumia. Hakuna siku hata moja huyu mama alilegeza kamba. Aliweka kamba ngangari, akahakikisha kwamba huyu bwana, huyu baba ya watoto nitamlinda, nitamwangalia vizuri akiwa mgonjwa hivyo. Na tunashukuru Mungu ya kwamba sasa hivi anaweza akasimama, sasa hivi anaweza akaongea, na mama yuko tu pale ngangari akiwa anasonga naye. Huyu si ni Mungu? Na wakati ambapo ninaangalia mama napata nguvu pale, ninajua kwamba kabisa kuna nguvu katika mtu ambaye anaitwa mama. Na mama, unaweza ukasimamisha nyumba yako ama unaweza ukabomoa nyumba yako. Mama alisimamisha na hadi wa leo amesimamisha hii familia yake, maana ni mama ambaye amekataa ku give up. Mamangu hajui kitu ambacho kinaitwa give up. Hajui. Hata wakati mwingine nampigia simu wakati mambo yanaharibika, anacheka tu, namzaa wewe mama unacheka na unaona mambo vile nimekuwa nauza mwanangu. Sasa hiyo ni hapo tu ni kitu kwa kukuumiza moyo. Wewe omba. Wakati mwingine namuuliza, wewe mama unasema tuombe, na unaona mambo vile ni magumu. Anasema mimi sijui kitu kingine. Kitu ambacho ninajua ni maombi. Na hivyo ndivyo ambavyo amenilea mimi mama taifa Evah Mwalili. Mamangu amenilea nikiwa ninajua kwamba hakuna kitu kingine katika ulimwengu huu ambacho kinaweza kikakomboa mwanadamu isipokuwa kumlilia Mwenyezi Mungu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mengi tu ambayo mama amefanya, na sitasema yote hayo, yanatosha kwa leo, mengine ni kwa siku nyingine. Mami, ninajua kwamba maybe haunitazami, lakini nataka ujue kwamba I celebrate you mama. Mungu akutende mema, Mungu akuinue. Umetulea kwa tabu na kwa matatizo, but here we are. Na one of your daughters anasema ya kwamba mama, you are a winner. Na Mungu akutende mema kabisa, na kina mama wengine wote ninawatamkia baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu awatie nguvu, soldier on. Nyinyi ndio nguzo ya jamii. Jamii ikianguka ni kwa sababu mama umeanguka. Shikilia jamii yako, we celebrate you, na Mungu akutie nguvu kabisa. Happy Mother's Day. Amen and amen and amen. Asante.